Ni kusi mdau na mshabiki ambao uko YouTube, basi nawe ni big up yangu ya kutosha kabisa, bila shida yote najivunia uwepo wako na kusi tu kwamba usisahau kusubscribe hapo kwa chini, alafu mambo yanakuwa ni shikida zaidi. Hapo ndipo mambo yanakuwa ni bam bam. Lakini sasa yani kaka yake na Ahwa wanamuita Taruho amekuja na ratiba maalum kabisa ambayo inasemekana hii itawafaa.
没有来，
Katoka kwa mjomba fulani ambao alikuwa ana kikosi cha siri, huyo mjomba, kwa ajili ya kutetea nchi yao kwa siri siri, anaitwa kwamba hii wanakula kimya kimya.
有件事清楚了，小鬼子抢劫了老百
Ala, akama nimekuja hapa kwa mipangilio maalum ambayo tayari tulikuwa tumeshaipanga na lengo kubwa la kwenda kumkomboa chali yetu ambayo anamuita Kiminja.
姓，弄不我们偷，
Lakini mimi nimekuja hapa na ramani ambayo inahusiana kabisa na jengo hilo, ila tutajua jinsi gani ya kuingia katika sehemu hiyo.
马上这个图一定会派上用场。
Angalia hii ramani. Ameni ramani mzima ya kufika katika jengo ambalo inasemekana kwamba Kiminja amefungwa.
那方
Wanamtoa toaje, lakini kuna ratiba ambayo tayari wameshapata kwamba kesho mapema kabisa usubuhi ama asubuhi kunako saa 6 kamili mchana, saa ikigonga tu loo inatoka. Na unasema hiyo saa ameipanga Israeli. Watu wanapanga jinsi gani ya kuingia katika maeneo hayo.
救人
Akaambia hapa sijui tutumie nguvu au tumie nini. Sasa watu wanajadili jinsi gani ya kuingia katika eneo hilo kwa sababu kuna kona za kutosha.
可能不被他们发现，我们会隔空。
快想个办法。
Lakini binti anasema lakini hamna mtu yote atusaidia mawazo labda. Akamkumbuka sasa kuna binti yuko huku.
马上去办。
Binti ambayo wanamuita
伪装成一个军官的女儿，利用她的身份，潜到异度，设法找到一个金盒。
金盒
Tagliang.
不要问，
Lakini binti wakati yuko hapo anakumbuka alipewa maagizo na mzee mmoja kwamba hakikisha apate boksi. Akishaipata boksi, makubaliano yao ambayo tayari wameshakubaliana, mambo yanazidi kuwa ni shida.
要做
Yaani watarekebisha vyema.
不耽误。
Kama watapiga mpunga watajua wenyewe, ambao makubaliano tayari wameshakubaliana siku nyingi sana.
这个
Mzee alikuja kumkumbushia tu mata. Hasa upande wa pili akamwambia wazo zuri, lakini sasa
胜的好计策，
3个日
tunahitaji njia ziada. Jamaa akasema mimi nina njia ziada, inabidi tufanye kitu kimoja.
客栈，
Nataka kufanya kitu gani ya Eh?
办法有一个会日语，
Una wazo gani kuhusu hili?
不怕。
Hey.
山人
Akasema subirini kwanza, kuna kitu fulani nataka nikifuatilie. Akitambua hiko ndio atajua jinsi gani ya kufanya. Sasa alikumbuka kwamba kuna binti ambaye alikuwa anaongea Kijapani asilia kabisa, ni binti ambaye yuko katika maeneo haya.
怎么样？
Akamwambia Tangyang.
没什么。
Akamwambia vipi? Sasa wakati ametoka na mzee mzima akaona hamna jinsi, inabidi atoke na yeye akasikilize.
累啊，
Watakuwa binti yupo kwenye lengo gani? Maongezi yake atakuwa yuko kwenye lengo gani? Ni Mjapani anaongea, yani huyu binti ni Mchina, atakuwa yupo sambamba na Wajapani au vipi? Wanamtaka kumhoji. Hapo amemzoazoa tu njiani, hawajajua asili ya binti huyu. Lakini sasa akanaambia vipi kuhusu?
谁都受不了。
Kuna mission moja tunataka tuitende.
是，
Lakini hii mission ya kumkomboa Mchina mmoja.
可是人死不，
We vipi? Uko pamoja nasi au vipi?
哎，
Hey.
可以报仇的机会。
Niambie basi kama itakuwa uko sambamba, uko tayari kuungana na sisi.
什么机会？
Akaambia kivipi labda?
昨天
Ina maana hujanielewa bado nilichoongea?
说呀。
Akaambia sawa, nimekuelewa ila sasa.
这
是这样的，
Akaambia tunahitaji ushirikiano wako kufika katika sehemu hiyo ili kujua jinsi gani ya kumkomboa mwenzetu ambaye tayari ameshakamatwa.
给我们当翻译，去炸掉小鬼子，
Ni Chalia ambaye tuko naye katika maeneo haya, amekamatwa na Wajapani.
找坏事，
Kwa hiyo tunaomba mchango wako ikiwezekana.
火库也是为民除害。
Unasemaje, uko tayari?
可是我身边
Au bado unafikiria tu siku muda wote?
有你会，所以想请你帮忙。
Sisi tunahitaji msaada wako. Au unashirikiana na Japani nini?
我不是不想，只不过我
Kambe hamna. Nimekusikia mengi sana ambayo umeongea.
应该没有那么大能耐吧。
Na nimejua malengo yako yako wapi.
放心，所有的计划，
Ndio. Tunachohitaji ni ushirikiano tu.
只要你听我的做。
Unisaidie mimi kama mimi nilivyokusaidia kukuleta hapa. Akaambia kuna boksi fulani ambayo mimi naitafuta. Kama unaweza kunisaidia hilo sawa.
金河，
Boksi, sanduku.
你怎么知道金河的？
Hii sanduku ya kitu gani labda?
我是在来的路上听
Kama kuna sanduku ambayo iko mikononi fulani sijaielewa ni sanduku ya aina gani.
人的伤，
Lakini tunapokubaliana mimi kama nitapata hiyo sanduku basi itakuwa mambo bomba.
这事闹得沸沸扬扬。
Kama tukifanikisha tu hilo na mimi nafanikisha la kwangu. Yaani nifanikisha la kwako na mimi nafanikisha.
没那么夸张。
Akama kama ni boksi mimi sifahamu ni boksi aina gani. Binti akasema akama nahisi tu kipindi ambako utakuwa uko tayari hiyo boksi utafahamu siri zote na utaipata.
那个金盒里面装的到
来，
Kumbe anajua kabisa kuna boksi ambayo kamwachia mzee mzima wanamuita Kusu ye.
你也挺伤心的。
我只不过是好奇而已。
Akaambia wazo langu ni hilo tu,
说，
如果你不想帮，关系。
lakini niko lazi kuwasaidia. Akaambia kama ni masuala ya kubishana bishana mimi siko tayari. Binti mwisho akasema kwamba sawa, niko tayari kusaidia kwa lolote lile. Kwa kuwa umenichukua mpaka kunileta hapa kuniamini, basi niko tayari. Binti inabidi awe tayari kwa ajili ya kutoa msaada. Ala. Sasa upande wa pili mzee kakaa hapa.
哥，你来的正好，正好我找你有事呢。
Ahwa. Kama vipi huko ulipoenda?
哎，你找了多少人呢？
Akalipoenda mambo yako fresh, lakini sasa anasema kwamba kuna kitu ambacho anakitafuta.
现在
大概十来个人吧，家伙，
Kitu cha aina gani iko labda? Lakini kasema yuko tayari.
也就能找到这么多人了。
Kwa sijui tuna mpango gani kuhusu yeye. Kama sikiliza.
不过赖哥吧。
Mimi wazo langu tumshirikishe.
哎，那些人都干嘛的呀？
行吧，鬼子到，
Kwa tumshirikishe sasa. Tumshirikishe.
其他的事情，
Alafu kipindi ambako tunafanya kazi tutamjua lengo lake liko wapi. Atafanya kazi kwa moyo mmoja au atatutenga.
你这些年，
Akaba tuna riziki maisha.
结果现在说话也藏着掖着的，
Ina maana kwamba akija kuwa mtu baya. Kaka.
你是不是有事？
Mbona kama ni hatari? Baba vipi? Hatumwambii chochote lakini yakija kutokea matatizo tutapata tabu sana eti.
你不会在外面？
说你就不会怕
Kaambia usijali. Hii ni game na plan moja ambayo tumeipanga ni kubwa babu kubwa. Hakuna kufeli.
二虎，这爹
Zaidi kwamba tutafaulu. Ahwa. Elewa hilo. Baba tutamwambia kipindi ambacho tushafaulisha kila kitu.
就跟那刀
Usijali kuhusu hilo. Wewe tumia kisu chako kwa ajili ya kufanya kazi vipaswavyo kama baba amekufundisha.
卷了刃，容
Ni hivyo tu, sina mengi zaidi. Lakini lengo ni kumchukua Chalia ambao namuita Kim Minja kumleta katika sehemu hii. Kaambia wewe.
哥，你就跟我透透底呗。
Baby. Lakini huyu binti si mzuri eti. Wewe.
二虎现在还不是，
Ahwa. Akaambia huu sio wakati wa kusifia mambo mengine.
我一定告诉你，
Huu ni wakati wa kazi kwa sasa. Mambo mengine yatafuata.
哥跟你保证，
Kinachotakiwa sasa hivi ni kujiandaa na kuchukua watu kadhaa kuenda kuanza kufanya hii dili.
绝对是好事儿。
Kaambia sawa, mara mzee mzima anamuita Kusu, yeye amefika.
回来了，
Hey hey.
我没有打扰你们。
Akaambia mnaongea na mnavunjia siri, ambia hamna.
这休息吧。
Acha mimi niende zangu. Niendelee kupiga story, niko huko nje huko napanga mambo fulani. Tunaendelea kupanga mission. Mission inapangwa babla. Ala.
对了，
Jinsi gani ya kuingia katika kambi hiyo ya Kijapani ambayo iko katika sehemu fulani ambako Chalia anamuita Kim Minja alikuwa amefungwa.
这么严肃啊？
Ni issue moja kubwa sana. Kumbuka ni episode ya 8 na songa mbele sambamba zaidi na DJ Sunili mitamboni wa Homeboys Family chama la wana.
之前你说他的枪法很准，刚才我出门前，
Akaambia kwa hiyo kwa sasa hivi tunaanzia kona gani labda? Au sisi tunaingiaje katika hiyo kambi?
哎，
Akaambia subiri.
我看你就，
Mbona haraka sana? Hey.
哎，你是不是看上？
Hey, yeah. Kama kuna mipango fulani. Mipango ipi sasa hiyo?
那不就行了？
Kama utajua tu wakati ukifika.
嗯，
Kwa usio na shida.
如果他是坏人，他能答应跟我们一起去炸？
Kwa maana huniamini mimi kama mipango ninayo tele?
这个你说的也是。
Akama sio kukuamini. Akawa sasa unataka kitu gani?
别胡思乱想了。
Subiri hapo uone mipango ambayo tumeipanga.
快去！
Tuambizane mipango ambayo tumepanga alafu uone kitu kinavyokwenda kunyooka babla. Ala. Aha. Chalia anasema kwamba kuna mipango ambayo yeye ameiwaza sambamba na binti. Mipango ya aina gani? Twende sambamba. Ni njia nia yote ya kumkomboa Chalia anamuita Kiminja au Minja, unaweza kumuita tu hivyo. Sasa amefika katika mgahawa mmoja, kumbe alikuwa ameshapanga issue. Binti amefika katika eneo hilo, wameshakubaliana tayari.
老板已经
Binti amefika katika maeneo yake, akamwambia jamani, mnataka huduma gani? Oya, wapo huko juu. Kumbe wamepanga issue na huyu jamaa. Oya, twende huko. Ala, issue waliopanga ni hii hapa babla, ya kuingia katika kambi ya Kijapani. Huko ndiko atapopenda kumpata Chalia anamuita Kiminja. Na wanaingia katika kona gani hii? Hii ndio issue ambayo tayari wameshaipanga babla, kuingia katika kambi mzito. Ala, mhudumu huyu ambaye wa mgahawa fulani akafika hadi akamwambia subirini. Kagonga hodi ndani kwanza.
哎，太
Waheshimiwa, tangawizi chai ya kukoza roho hii. Ah, sawa. Nenda. Akaondoka zake.
就是那些鬼子。
Oya, wapo watatu. Wakapewa idadi ambao watu wako ndani. Angalia watu wanaingia saba. Ala. Binti sambamba na mzee mzima wa Ahwa na Chinzan wanafika katika maeneo haya. Binti ana sura moja ya kukunja kigaidi, ya cheki na mtu kila wakati. Amekunjaga tu ndita, watu wakagonga hodi. Wewe nyinyi unasemaje? Pumbavu. Ile baada ya kugonga hodi, watu wameingia ndani wakamalizana huko kimya. Sasa kuna mheshimiwa mmoja alikuwa anakunywa chai kwa chini huku. Oya.
Hey, mhudumu.
什么事儿？
Hey, kuna matatizo gani?
这楼上
Mbona sikia makelele kwa juu kama watu wamekula kifinyo?
哎呦，对不起，对不起，喝多了，别着急。
Akamwambia hamna shida mheshimiwa. Naona nasikia. Hamna shida mheshimiwa, ni vipanya vipanya tu vinakimbizana huko juu, kwa hiyo sio na shida kuhusu hilo.
人睡觉了。
Ah, basi maana nasikia makelele. Sikia kero. Kumbe watu washafinywa huku babla. Ala. Watu wamevaa gwanda za Kijapani. Hii ni njama ya kwanza ambayo wameipanga. Haya.
二虎，别说，之后还真挺像小鬼。
Ahwa. Hapa unaonaje? Hapo naona umetokelezea wewe.
说谁呢？
Mimi nitokelezea wewe mwenyewe umetoka bomba eti.
我要不是为了救人，
Kama hapa ni njama moja tu.
畜生的衣服，
Kujua jinsi gani ya kuingia katika simu, sijui tunaingiaje. Sasa anaicheki hiyo kamera record.
你怎么玩？
Kamera hiki ni kidudu gani? Wewe.
做
Unashikaje? Inaweza kawa ni bomu eti ukalipuka.
坏了你怎么救人？
Usishikashike kitu kama ambacho kijui.
要装记者和摄影师，
Mimi nitaka kujua ni kitu cha aina gani sasa. Chalia lake. Oh.
别乱动。
Unakorokosha korokosha nini sasa?
会，我们跟谁学学？
Inaweza kuja kusababisha hatari, unaweza ukasikia ni kingola kikaja kutu ni hivi.
唐姑，快问啊！
Binti kwa wapi?
唐姑娘，你出来一下呗。
Tanya. Tanya. Yuko wapi Tanya?
这什么东西啊？你教教咱们呗。你会用吗？
Akamwita binti, anamwita Tanya au Tanya.
鸡，我说啊，
Akaambia hii ni kamera. Kazi yake wamefundishwa tayari.
再说一
Wanatoka nje sasa binti kama kamanda wa Kijapani, yani wa Kichina wa kike.
强，我们你把马小侯和
Aha, kamanda wa Kijapani wa kike. Wakaleta mizigo yao kutosha.
兄弟们
Hebu lete hapa. Waheshimiwa wamekaa kwenye mamagu hayo. Ala, hapa ndo wanataka kuanza kuingia kwenye kambi ya Kijapani. Fika akaanguka saruti kwanza. Wakakumbuka ahadi ambazo tayari walikuwa wameshakubaliana na Babla.
出来以后，
Alo.
次行刑，不爆炸为号。
Aha. Hiyo ndio ahadi ambayo tayari wameshakubaliana. Fika kwanza mheshimiwa, toa kitambulisho. Ana kitambulisho cha Kijapani.
哪里有的？
Akaambia naona mheshimiwa umekuja. Akaambia nimekuja hapa kwa mipangilio maalum.
こういうの芯が欲し
Akaambia tumekuja kwa ajili ya kurekodi movie na show tunataka tuonyeshe.
だが出るとき、
Wakati tunaingiza silaha ndani lazima video zipatikane, kwa hiyo hawa ni warekodi movie.
兵器を
Kwa hiyo sio na shida mheshimiwa, tumekuja kwa lengo zuri tu.
武器を全部。
Ah, basi kama ni hivyo mnaruhusiwa kuingia.
これはだ。
誤解です。
Asante mheshimiwa.
この中に全部イサゴですよ。
Hivi ni silaha ambazo zinafanya kazi vizuri, kwa hiyo usiwe na shida.
するときに少し武器だけで外
Yaani anaongea Kijapani asilia cha ndani kabisa, hadi wenyewe ya Japani hawajasanda. Binti ni mashine kwenye lugha bablai.
一走，我们的鱼。
Yaani binti ni mashine, wengine watu walikuwa hapo bado wakaruhusiwa basi waingie ndani.
一个，
Anakielewa kinyama hiyo lugha ya Kijapani. Yaani Kijapani kabisa. Inabidi watu waingize mizigo ndani. Wakati kuna mzee mzima anamuita Taruho akiwa sambamba kwenye hiyo game. Mabinti wote wako, binti yuko nje anamuita Shario. Ala, anaangalia hii game watafaulu au watafeli. Lakini upande wa pili Reza ama Kungurwa fika maeneo ya kwenye keji ama gerezani huku ambako mzee mzima anamuita Kiminja ndo alikuwa amewekwa.
哎，受了不少苦，
Kaingia ndani, kama umekaa kama umechoka, hebu lete msosi. Da.
赶紧吃吧，长
Akamwambia kula chakula, chakula chako cha mwisho kabisa, maana kesho saa 6 kabisa mida ya mchana, wakati huo wanasema kwamba ng'ombe anakula mijani, ikijua kikali unachinjwa.
吃吧，走，
Kwa hiyo fanya kabisa ule, maana unashindwa kusema ukweli. Kwa hiyo kula kabisa chakula cha mwisho hiko.
吃吧啊！
Hey, naleta ujeuri, kula. Hiko ni chakula cha mwisho kabisa. Kesho saa 6 unachinjwa. Ala. Bidi mzee mzima wanamuita Kiminja akavuta chakula. Akimwagilia mbali huku. Ala. Pumbavu kabisa, unasema ujinga gani? Sasa huko upande wa pili binti anaamrisha sasa action.
你们这个车，
Akaambia inabidi mpitishe hapa na wengine wanatoka huku.
这个快速的进，
Pitisha hapa, mnafikisha mzigo kwenye sehemu husika, sawa? Hey, sawa binti.
崔，
Akaambia kamanda, wewe kaa kama kini kurekodi.
彼らのと
Wakati anapita hivi, wewe unarekodia huku, umeelewa?
兵器を下ろしたってわかるか？
Na mwingine akitokea huku. Hapo nadhani tutakuwa na sawa mheshimiwa. Haya.
正式开始开拍了，
Unaweza kuanza sasa.
预备，
Kwa makini.
开始。
Start. Demu hiyo bablai. Hello. Mizigo mingine inatolewa, mingine inasemekana inaingizwa. Na wakati wa kamera kurekodi na rekodi vizuri tu bila shaka. Kwa makini utaharibu silaha. Mheshimiwa tulia, tulia, tulia. Tashughulikia mimi.
許可。
Tashughulikia hiyo mheshimiwa, usihofu.
真実だと思いま
Usiwe na hofu kuhusu hilo hata kidogo. Hakuna kitu kinachoharibika. Tumeziweka makini zile silaha. Jamaa kataka kusanda. Kumbe, basi kama ni hivyo sawa.
す。支えたん。
Sasa inabidi na wewe upige kamera kidogo uonyeshe show hapo.
あなた。
Au vipi? Uonyeshe shavu. Ala, watu kwa wanahamisha mizigo, masilaha yanasemekana yameletwa masilaha mabomu ya kufa mtu babla. Kumbe ndani kuna wazee wazima. Aha, kuna mzee mzima anamuita Kusu ye.
快点！
Na sambamba na Chalio anamuita Shahu. Sasa kata pili, toa kishoka hapo. Toa kishoka panga. Oh, hapo muda. Hapo safi, oh safi kabisa. Basi hebu hivi kidogo kibabe kibabe hivi, unaona? Hajui kuongea Kijapani hapo anagunda tu. Anakiongea amesanukiwa hapo, hapo safi. Anatembea na vitendo, mzee mzima anamuita Ahwa. Hapo guda. Wakati huo kumbe binti watu ndani huko wanaingiza watu na silaha.
ほら。
Akaambia safi, rudisha rudisha.
車。
Hebu elekeza huko, elekeza huko kamera. Elekeza. Hapo safi.
好，预备，走。
Moja. Twende pita. Ala. Hivyo ndivyo njama ambayo leo walikuwa wameshaipanga wazee wazima. Ahwa Kusu ye sambamba na Talho. Unaonaje mheshimiwa, hiyo imependeza? Hiyo safi kabisa, akafurahia.
ご指示をありがとうございます。
Akaambia hivi ndivyo silaha ninavyoingiza mheshimiwa, kwa hiyo sio na shida. Hoya, hebu fanya mpango wa mashine hizo, funga funga.
よ。
Kazi imemalizika.
完了しました。
Akaambia hebu malizia kufunga.
聖子さんの
Dai say, kazi mzuri sana mheshimiwa.
人です。
Akaambia usijali, ni kazi yangu hii. Haya.
美味しいの古料理が聖子さんのふるさとって味わでできる
Kama sijaamini kama utakuwa uko mwepesi sana kwenye kazi kama hii nilivyoona binti.
意味があるさ。
Lakini nabaki kutoa heshima kwa sababu umeonyesha maujuzi makubwa sana.
試してくだ。
Akama usijali, ni kazi yangu. Asante, asante. Wakatoana asante za kutosha.
この
Watu kwa wanafungua fungua mitambo kwa ajili ya kuandaa safari ya kuondoka.
ふるさとのおいして出てくる。これを一度試すとか。
まだです。お酒飲まないのですから。
これはとっても残念だ。
Kama basi acha niwalipe kabisa ikiwezekana vijana.
どこだ？什么？彼何を言って
Kamba vipi, mbona kama kuongea kidogo na matatizo?
最初得意でしょう。
Kamba usio na shida. Anaweza ila ndo hivyo kidogo saizi unajua. Okay sawa.
の二人を呼んで帰れ。
Kumbe mwenzangu na mimi hawajuagi kuongea hiyo Kijapani asilia ambayo anaongea binti. Binti anaongea, wanaguna tu hapo alipo. Watu wafanyaji kazi wa kutosha inabidi waje kwa ajili ya kupata malipo yao. Wao walipewa kazi ya kuhangaika hangaika na hiyo mamagu hayo. Aha, kumbe mzee mzima anamuita Talho, ana njama kinyama. Aha. Tolewa shilingi.
帝国のいいこと。
Kaambia hii vipi? Itakutosha hii? Hii. Kaambia itikia hai. Hai. Inatosha hiyo hiyo. Hata kama alipewa shilingi 200, hata kazi ilikuwa ya shilingi 20,000, kwa kuwa hawana njama yao, inabidi wakubaliane swala kama hilo.
君は関西人
Kaambia wewe vipi mheshimiwa, ujisikii furaha?
からん。
Mbona kama unaonekana unyonge unyonge fulani hivi? Oya oya. Tabasamu tu angalau. Aise. Jamaa shangaa hii jamaa nikumbatia. Oya, wanamkonyoa hii. Inabidi haya. Anyoshe moyo na yeye akumbatie hivyo hivyo, haina jinsi, maana hawapendi wa Japani na achukia kinyama. Yaani kafika hapo kwa lengo la kitu fulani tu, la sivyo. Ha. Lakini leo inasemekana ni saa 6 kamili mchana kabisa, kijua kinawaka, ng'ombe anakula majani. Ni siku ambayo Chalio namuita Kiminja anachinjwa. Aha. Hello. Analetwa katika sehemu husika kabisa ya kukatwa roho, wananchi wa kutosha washuhudie. Wasiposema ukweli kwamba box iko sehemu gani na nani anayo, mtu wa kwanza anachinjwa hadharani mbele za watu. Lazima waseme ukweli kwamba mtu fulani amechukua na iko sehemu fulani. Mzee mzima Reza kaitwa. Aha. Ni episode safi kabisa ya 8 ya mashine wanaita The End of Japanese, inazidi kusonga mbele sambamba na Love Voice mitamboni. Wanasema DJ Sunili wa mabeibe. Mzee mzima akaamrisha jeshi lizidi kusonga mbele babla. Hello. Basi episode ya 9 inakuja. Unafikiri chali yangu Kiminja anatokaje katika game nzito kama hiyo? Lakini sasa Ahwa Kusu ye sambamba na Talho na binti wanamuita Shalio wako kwenye mkakati mzito kabisa wa kumtoa kijana anamuita Kim Min-jae katika mikono ya Kijapani. Je, wanafanikiwa au inakuwaje? Nobody knows. Sifahamu kitu, lakini sasa nikwambie kwamba tuungane wote katika episode ya 9 ya mashine safi wanaita The End of Japanese, sambamba na Love Voice mitamboni. Tunazidi kusonga mbele.